Watu wanapona hapa kama unavyoona kwa YouTube, wengi watu wa kwetu tunaofahamu na kuwajua wamefunguliwa bure bila gharama yoyote. Kumuona Askofu Robert ni bure, unaombewa bure. Amen. Lakini pia watu wanapona, wanatoa shuhuda zao kipekee sana. Wako wanapona kwa YouTube kutoka ng'ambo, nje ya nchi, wanaleta shuhuda zao tunasikia. Wako watu wanapona moja kwa moja kutoka hapa, shuhuda ni nyingi, hazina mfano. Kabla kuendelea, nimsikie dada mmoja hapa anaitwa Joseph, ni kaka nafikiri, Joseph Mwakatika. Hebu njoo Mwakatika. Joseph Mwakatika. Ndio. Mwakatika anatoka Mbeya, sio anatoka wapi? Something like that. Kaka huyu amekuwa mfuatiliaji, ama huyu ama nduguye, yeye mwenyewe mfuatiliaji wa YouTube. Alikuwa anatamani sana kujua tunapatikana wapi Dar es Salaam. Hatimaye kaja kutoa ushuhuda jinsi alivyotazama kwa YouTube akiwa na imani kubwa juu ya matatizo ya mwanae ambaye ilishindikana kwa madaktari. Lakini imani yake kubwa ikamtuma kwamba nikiamini mtumishi akiomba nina mwanangu anapona. Kweli mwanae alipona. Na amen. Na sasa yuko hapa, kilichomleta kikubwa ni kueleza mambo makubwa ambayo Yesu amemtendea. Tueleze.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina kama alivyoongea mtumishi wa Mungu, naitwa Joseph Asegelile Mwakatika, ni mkazi wa Mbeya, mzaliwa wa Mbeya. Kazi ya nyumbani kabisa ni Mbeya vijijini, kunaitwa Itimba.
Mbeya wapi pale? Okay.
Kwa sasa hivi naishi Mbeya mjini, kuna sehemu moja inaitwa Mwasanga. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimehamia na wiki mbili kwangu.
Hallelujah.
Kazi yangu mimi ni dereva wa magari mafuta. Kwa sasa hivi naendesha petrol tanki, na wiki na something hapa mjini kulikuwa na mgogoro, mafuta yalikuwa hayapo, watu walikuwa hawauzi kulingana na mfumuko wa bei. Sasa siku ambayo itakuwa nipakia Ijumaa iliyopita, nikawa nimeshindwa, gari ninapoenda kupakia ikawa imeharibika. Kwa wakawa wamekuja mafundi kwa ajili ya kuanza kutengeneza ile gari. Baada ya hapo Jumapili huwezi kupakia, ni Jumatatu. Sasa nikampigia mtumishi mmoja, nilichukuaga namba yake mwaka 2017. Nimempigia juzi Ijumaa jioni, akanielekeza ibada Jumamosi na Jumapili. Jumamosi nikawa nimeshindwa kufika kwa sababu mafundi walifika kutengeneza ile gari. Samahani, nitaongea kwa ufupi kulingana na muda. Walipofika, nilivyowasiliana na mtumishi wa Mungu akawa amenielekeza. Alivyokuwa ananielekeza nikawa namrekodi ili ninavyokuja huku niweze na kusikiliza ile rekodi nifike mpaka mahali hapa. Nilivyokuwa nimetoka kule nikamtumia message, akanitumia message. Kwa hiyo nimetoka kule nimefika moja kwa moja mpaka hapa. Simu nikawa nimeiloki, ila nikawa naona kwamba ananitafuta. Sasa nikawa niko ibadani, nikawa siwezi tena naweza nikawasiliana naye, kwa sababu kuwasiliana naye ilikuwa ni kunifanikisha mimi kufika hapa. Nimefika eneo la tukio, kwa hiyo nikawa sina haja ya kuweza kumtafuta, ila baada ya ibada nilipanga nikitoka niweze kumtafuta.
Sasa.
Ushuhuda wangu mwaka 2017 nikiwa Tanga, niko na mwenzangu mmoja ni Msukuma. Akawa mchungaji alikuwa anamwombea, kuna mtu alikuwa anashuhudia, alikuwa mchawi, ni mtu wa Sumbawanga. Alivaa shati la mikono mirefu jeupe la drafti.
Ndio.
Huyo mtu akawa anashuhudia kwamba alikuwa mchawi, ameangusha gari. Sasa nilianza kumfuatilia tu kuanzia pale.
Nimemfuatilia, watu wanashuhudia kutoka Kenya. Kuna mama alitokaga Uganda, alikuwa anasumbuliwa na stroke, akawa amemuombea mchungaji. Sasa ilivyokuwa 2017 hiyo mwishoni, mtoto wangu mimi alikuwa na miaka miwili, amezaliwa 2015. Kuanzia 2017 mwishoni mtoto alianza kuumwa. Ameumwa mtoto wangu miaka mitatu mfululizo. Nimempeleka hospitali zote kwa Mbeya pale, nimeshindwa. Kuna hospitali moja ya Wachina nikaenda, wakampima kweli, wakanambia tumboni na vidonda. Hana vidonda vya tumbo ila tumboni na vidonda. Alafu kwenye figo kuna uvimbe na kimeng'enya chakula kimeng'enye vizuri, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kula chakula tonge mbili, akila ya tatu nitambeba kumpeleka hospitalini. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya ni kumnunulia juisi na chips kidogo, hivyo ndio kilikuwa chakula chake miaka mitatu mfululizo, lakini hakusimama kwenda shuleni. Lakini sasa kufika 2021 nikawa nimeendelea kumsikiliza sana Robert, kumfuatilia, lakini nilikuwa sielewi kwamba vita ninayopigana nayo mimi ni vita ya kiroho. Siku mtoto akaamka akawa anaweweseka usiku, mimi nikiwa safari. Mama mtu akawa ameniambia, we, mtoto alikuwa anaweweseka usiku. Anasema yani sasa uzuri mtoto wangu umeanza kwenda naye kanisani akiwa mdogo. Mimi nilikuwa ni Moravian. Baada ya hapo mtoto akanambia, mama, nimeona wachawi usiku, wamekuja watu watatu. Wawili wameshika kisu wanataka kuniua, mmoja ananisindikiza nyumbani, naishtuka hivi niko kitandani. Ya kwanza mama yake akaona kama ya kawaida. Mara ya pili mtoto akawa ameamka pale kitandani anakuwa kama anakemea. Lakini wakati huo mama yake alivyoshtuka anamuona mtoto kama anakemea, baadaye yule mtoto akalala, akaita Catherine kimya. Catherine akagundua mtoto amelala. Asubuhi akamuuliza, ulikuwa unafanya nini usiku? Akamwambia, mama, hamna kitu chochote. Mama yake alivyoniambia, siku hiyo nilikuwa nimetoka safari, kuna kazi nilikuwa nafanya iko hapo Chalinze, kampuni ya State Oil. Sasa siku hiyo nimefika nyumbani, ndio ilikuwa ni awamu ya tatu kwenda kuchukua dawa kwa Wachina. Ilikuwa ni 1,100,000 kama sijasahau. Ila kila mwisho wa mwezi natakiwa nipeleke 120,000. Kazi niliyokuwa nafanya kidogo ilikuwa changamoto, kazi zetu hazina mikataba hizi, kwa hiyo kidogo inaletea changamoto ya malipo. Lakini nilikuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa najitahidi kupambana kwa sababu ya afya ya mwanangu. Siku hiyo nimetoka kuchukua, nafika nyumbani, mke wangu ndo akawa ananielekeza matukio yaliyotokea kipindi mimi sipo. Baadaye nilimuita yule mtoto, sasa hapo na uchungu mkubwa sana. Nikamuita yule mtoto nikamwambia chukua zile dawa, kaweka pale, kaweka. Nikamwambia mwanangu, wewe ni malaika. Akanambia ndio baba. Wewe hata ukifa leo wewe hutakuwa na dhambi, utaenda mbinguni moja kwa moja. Ukifa leo utatangulia, utatuandalia makao sisi wazazi wako. Hizi dawa nenda kachome. Alichukua mtoto wangu akaenda kuchoma zile dawa. Ni usiku. Baada ya hapo, maana mdogo wangu mimi anasali, maana tumezaliwa Moravian, tumekulia Moravian. Mdogo wangu akawa ameondoka ameenda kwenye kanisa la walokole. Sasa tukawa tunapingana na mimi, anasema blaza, ondoka kwenye kanisa hilo, njoo huku, huku hakuna Mungu. Nikamwambiaje, Mungu yuko popote pale, ini mradi ni wewe jinsi utakavyokuwa unamwazimisha katika maisha yako. Akamwambiaje, sasa kama anayekuongoza hayuko sawa, wewe uko sawa, anayekuongoza hayuko sawa, hilo litakuwa ni kanisa. Tulikuwa tunabishana hapo. Lakini sasa nilivyoona matatizo haya yamekuwa makubwa, siku hiyo nilivyokuwa nimeamua kufanya hivyo vitu, baada ya kuona shuhuda za mchungaji Robert, watu wanavyoshuhudia, nikaamini kwamba na mimi mtoto wangu atapona endapo nikiamini kwamba nikimpeleka sehemu sahihi mtoto wangu atapona.
Amen.
Kabla ya kufanya maamuzi kumpigia mchungaji wa mdogo wangu, nikafungua simu, nikaanza kusearch mahubiri ya mchungaji Robert ya karibuni. Kweli nikayakuta kuna mama mmoja kutoka Kenya na wanae, ilikuwa ni familia ya watu kama wanne watano hivi.
Yeah.
Walikuwa wanashuhudia kwa miujiza aliyokuwa amewatendea. Basi nikakaa pale nikamuomba Mungu, tukamuomba Mungu mimi na familia yangu. Nilivyomuomba Mungu na familia yangu, baada ya kusikiliza lile neno, baadaye pale nikaamini kwamba mtoto wangu na mimi atapona. Sasa kama mtoto wangu atapona, nitakuwa naenda kusali wapi? Umeona? Baadaye nikaona Nijaribu kwenda kusali aliko kuwa mdogo wangu. Kwa hiyo siku ya ilikuwa Jumamosi, naondoka naenda safari, ndio siku hiyo tumetoka kuchoma hivyo vitu. Nikawasiliana na yule mchungaji wa mdogo wangu akasema njooni kanisani. Kwa hiyo tulifika pale kanisani, tulipokelewa, akamwombea mtoto wangu kwa mara nyingine tena, kwa sababu tulitoka huku tukiomba kwa kuamini kwa kupitia ushuhuda na maombi ya mchungaji Robert, mtoto wetu sisi ameshapona, lakini tutaenda kusali wapi? Ndio tukawa tumeenda kwenye hilo kanisa. Sasa tulipokuwa tunaishi ilikuwa ni jirani kwenda kanisani, tulikohamia kumekuwa ni mbali. Sasa naongea ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sijasimama kiimani. Kwa hiyo nikawa nasema nitafanyaje niweze kupata kanisa ambalo ni la haki na kweli? Juzi nilivyowasiliana na mtumishi ndo ananiambia kwamba kuna kanisa la mchungaji Robert liko Mbeya Uyole. Sasa Mbeya Uyole na nyumbani mimi sio mbali. Kwa hiyo kilichofanya nikafika hapa ni kwamba nilitamani siku kabla hajafungua tawi hili hapa, siku nifunge safari niende Karagwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu akawa amefungua tawi hapa. Nikasema sasa nitafika kabla ya Mbeya. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutuletea kanisa Mbeya, nimefurahi sana.
Makofi. Aha. Ndio. Ndio. Hatimaye mwanao amefunguliwa. Sasa hivi anakula vizuri, anaishi vizuri.
Ana miaka 8 sasa, ni miaka miwili imepita hajaisumbuliwa chochote zaidi ya mafua.
Haya. Yesu anaweza. Amepona bure. Kwa imani tu, na kijana katunza muujiza mpaka kaamua kuja kusema hapa. Miaka 8 sasa, kutoka miaka mingapi?
Kipindi hicho alikuwa na miaka miwili, akaja miaka 3, kipindi cha nani ikawa miaka 5.
2.5 hivi.
Sasa tokea hapo mpaka sasa hivi yuko safi.
Hebu jaribu kuwaza, muujiza wa Mungu ni permanent kabisa, sio wa kusuka. Hawa ni watu wa kwetu. Kwetu. Mtumishi yote ambaye anakuletea watu wajui, lazima tujihadhari sana. Leo watu wamedanganywa kwa mafuta na maji, wamedanganywa kwa shuhuda za uongo. Watu wanalipa pesa, watu wanatengeneza miujiza feki, na katika hali ya kuwaibia watu, kuuza maji, kuuza mafuta. Tanzania, Kenya, amkeni sasa, wakati wa Yesu wa kuchukua kanisa umekaribia. Tusiendelee kudanganywa. Tusiendelee kudanganywa. Itafuteni kweli. Mungu anaponya bure. Wapi Yesu aliuza maji? Wapi Yesu aliuza udongo? Wapi Yesu aliuza matunda? Wapi Yesu alikanyaga mafuta? Nyinyi mnavitoa wapi? Muulize jirani yako, wewe ulienda kutafuta nini kwenye mafuta na maji? Mnadanganywa kwa sababu leo jina la Yesu alitamkwi kabisa. Kila ukipata shida unamimina maji, unamimina mafuta. Iko mikosi, ziko madhabahu, ukienda kufanya kazi utaambatana na mikosi. Nisikilize vizuri. Karama Mungu kwake kuna store ya uzima. Kila tatizo la mwanadamu majibu yake yapo kwa aliyetuumba. Ukimtumikia Mungu ukamtolea sadaka, ukamtumikia kwa namna moja ama nyingine, Mungu ubariki kazi za mikono yetu. Lakini ukienda kwenye madhabahu za giza, shetani hana jema, store yake imejaa mambo mabovu tu. Ukimtumikia, ukimtolea hata sadaka, hata mamilioni, mrejesho ni magonjwa, ni maradhi, ni kufilisika na hali mbaya. Na shuhuda nyingi za watu ambao walijaribu kujiambatanisha na madhabahu hizo, mara wanunue vitambaa vya kanisa, mara wanunue vitambaa vya madhabahu. Kila wiki kuna kutoa hela kwa ajili ya kubadilisha vitambaa madhabahuni. Yule watu wanafanya shughuli hizi, hatimaye mrejesho wake unakuwa mbaya kwa sababu shetani hana jema. Amen. Hata ukiwa mchawi unamtumikia shetani, hana jema la kukulipa. Ukimtumikia shetani unaroga, mwisho anakuua. Ni kweli? Unamtumikia, unaroga watu, unamletea damu, mwisho anakuua. Lakini ukimtumikia Yesu atakufufua na kukupa uzima katika jina la Yesu. Ndio. Ndio. Sasa Mwakatika, Amesimama na ushuhuda wake, mwisho kaja kusimama hapa aelezee mambo makubwa ambayo Yesu amemtendea bure. Mshike jirani yako ambaye leo ni zamu yako ukiamini. Mwakatika tuna kanisa ili Mbeya liko Uyole.
Ndiyo.
Uyole ya kati.
Sawa.
Basi ukitoka hapa mtumishi pale atakuunganisha na Uyole, na yule mtumishi wa Uyole ili uwe na namba zake moja kwa moja. Ukiwa Mbeya ni Uyole ya kati, ukiwa hapa ni Kunduchi. Yesu akubariki, aendelee kupa muujiza, uinuliwe kazini, mipango ya giza ya kuzimu ishindwe juu yako, uendelee kusimama mpaka dakika yako ya mwisho ya hapa duniani katika jina la Yesu. Ukawalete wengine na kuwashuhudia wengine, anayekulani, anayekubariki, enenda na uzima wako.